Bana, karibu tena tuangazie taarifa mbalimbali. Nini ambacho kimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii? Ni kukumbushe kugusa kitufe hapo cha kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata maudhui ya kwetu kupitia channel ya Bio Media. Tunakuhabarisha habari za udaku, habari za kisiasa, jamii, michezo, burudani, unaweza kujipatia hapa. Mimi ni Official Rose D, kama kawaida tunagedha hii moja kwa moja tunahabarishana. Bana, Mange amemjibu GIGYMONEY baada ya kuweka wazi kuhusu mahusiano yake ya kimapenzi na Pacome, mchezaji kutoka klabu ya Dar es Salaam Africans. So msanii wa Bongo Flava bwana Zawadi, wanamuita Zawadi Stanford maarufu kama mwanadada GIGYMONEY ameweza kuibua sasa mijadala mizito mitandaoni. Sasa hii imekaa vipi? Ni baada ya kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa juu ya uhusiano wake wa kimapenzi na mchezaji kutoka pale Yanga Pacome Zouzoua. Kupitia mahojiano aliyofanya hivi karibuni, mwanadada Gigi alieleza wazi hisia zake za kutamani kurejea katika mahusiano hayo ya zamani. Nipite na nukuu hapa, anasema Pacome kanibaluza sana, sitaki kumzungumzia sana, lakini kule chini kuna moto hatari, natamani sana kurudia. Ameweza kusema mwanadada GIGYMONEY tena kwa uwazi wa ajabu kweli kweli, akiwa na tabasamu ambalo lilikuwa linaashiria kutamani kurejea uhusiano wake na Pacome. Gigi bwana aliongeza kuwa anajali zaidi mapenzi na kuridhika kuliko cheo au nafasi ya mwanamke katika mahusiano. So nipite tena na nukuu kidogo, anasema hata nikawa mke wa pili au kimada pembeni, kwangu ni safi tu, maisha yamenipeleka mputa mputa na sijali. Bana, kauli hizi zimeweza kuibua hisia tofauti kabisa kutoka kwa mashabiki mitandaoni, wengi wakionekana kushangazwa na ujasiri wake, huku wengine wakiweza kumpongeza kwa kusema ukweli. Gigi bwana ambaye amekuwa kwenye vichwa vya habari mara kadhaa kutokana na maisha yake ya wazi, lakini pia ujasiri wake wa kuzungumza mambo ya binafsi, ameendelea kuvutia hisia za wapenzi wa burudani nchini Tanzania. Na hata hivyo Pacome mwenyewe bado hajatoa kauli yoyote ile kuhusiana na madai hayo ya mwanadada Gigi. Lakini mara tu baada ya GIGYMONEY kuongea hayo kwenye moja ya interview ambayo ameweza kufanya na vyombo vya habari, mwanadada Mange Kimambi ameweza kuzungumza na kumshushia kichambo bidada Gigi, kama ambavyo pia tunajua kwamba Gigi na Mange huwa hawapatani. So Mange iko hivi kile ambacho amekizungumza. Amesema utakuwa na wanaume wangapi? Mjalana wewe. Juzi tu umeshatutambulisha kibenteni wako. Mara Pacome, muongo mkubwa wewe. Pacome hawezi kupoteza muda wake kwako. Najua umefanya haya kuongea mitandaoni ili kumuumiza Nai, na kwa taarifa yako Nai hawezi kuumizwa na wewe, maana nakufahamu vizuri na anamfahamu vizuri Pacome kuwa amekuwa wewe ndo unamshobokea mara kadhaa, na Pacome amekuwa akikukwepa sana. Pacome anampenda sana Nai na wala hawezi kupoteza muda wake kwako. Katika sakata hili dada wa taifa aliweza kumaliza kwa kuandika hivyo kupitia Mange Kimambi hapo. Lakini pia mashabiki bwana wamemuunga mkono sasa mwanadada Mange kwa kusema kuwa kwa hili kwa kweli yupo sahihi. Pacome hawezi kuishi na GIGYMONEY, maana Gigi bwana ana skendo mbovu, na ni kweli amekuwa akijipendekeza mara kadhaa yeye mwenyewe Gigi kwa Pacome, lakini mwenzie Pacome ndo kwanza anamkwepa. Kila mtu anamfahamu kuwa Pacome ni mpenzi wa Nai na Nai na Gigi ni chui na paka. Ndo maana alizungumza yale kwenye hiyo interview ambayo aliweza kufanyiwa Gigi, ili yote kwa yote aweze kumuumiza roho ama kumrusha roho mwanadada Nai. Lakini kiukweli ni kwamba Pacome hana muda na GIGYMONEY. Sasa sakata bwana ni kama linataka kuanza upya hivi, ukilinganisha kwamba lilishawahi kutrendi na kumake headline, lakini kwa sasa hivi kupitia interview ambayo amefanya Gigi ni kama anataka kuanzisha ugomvi kwa mara nyingine tena. Lakini ukiangalia upande wa dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi, yeye yuko upande wa Nai na kumtetea Nai kwamba Pacome ni mpenzi wako, usiwe na shaka, usirushwe roho na Gigi. Gigi bwana hawezi kuwa na Pacome, hata Pacome anajua kwamba Gigi sio. Lakini kwa interview ambayo amefanya Gigi amemsifia Pacome kwamba yuko vizuri, kwa maana ya kwamba ni watu ambao pengine walishawahi kuwa kwenye uhusiano na wakadate na mambo kama hayo. Sasa mimi nikuulize, pengine wewe ambaye unatutazama kwa wakati huu na kutufuatilia, unadhani ni kweli Gigi yupo katika mahusiano na Pacome?
Au unadhani aliwahi pengine kuwa katika mahusiano na Pacome na ndio maana ameweza kuongea hivyo katika hiyo interview, ama ni kuendelea kweli kutafuta kiki na kuendelea kumuumiza moyo yule mpenzi wa Pacome Zouzoua, mchezaji kutoka pale klabu ya Dar es Salaam Africans, tukiwa tunamzungumzia mwanadada Nai na kuendelea kujenga uhasama kama ambavyo tunajua Gigi ni mpenda ugomvi. Maoni yako ni yapi katika hili? Comment section tutapita nayo kabisa, tutaruka na ujumbe wa kwako. Endelea kutuma jumbe hapa ili tuone maoni yako ni yapi katika hili. Mimi ni Official Rose D. Endelea kusubscribe kutufuatilia ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu.